Kwanza jambo kubwa kuliko wote, tunamshukuru Mungu tumekutana na Geita. Katika mechi nne ligi kuu Tanzania bara tumwapiga zote. Na tulisema uwanja huu wa hapa wa Chamazi wanakufa kila mmoja anakufa pale. Anakufa, amekufa Prison, amekufa Azam, Madunduka akutana na hapa na wanakufa. Leo wamekufa mzee baba Geita goli 3-1. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Tuliwaambia Madunduka, msiwatume Geita, njooni nyinyi wenyewe. Yanga anataka ubingwa ligi kuu Tanzania bara, hakuna jiwe ambayo itasalia. Tumesema kila jiwe tutalisagasaga. Yule ndo anaitwa mzee baba, tumesema anaitwa Profesa Meneja Nabii. Kaingia chumbani, ile ndo comeback, kaingia chumbani, kafanya mahesabu yake. Mzee baba, watu wamepiga pila kubwa mno. Pila Morogoro ndio ile pale kasoro bahari, ndio ile pale pila. Tumepiga pila ambalo kila mmoja ameenjoy. Mashabiki wa Simba jukwani wamefurahia, mashabiki wa Yanga wamefurahia. Kwa hiyo maana yake ndo hadhi. Hiyo ndo hadhi ambayo tunasema katika ligi kuu Tanzania bara sisi ni wakubwa kuliko timu nyingine yoyote. Lile pila ni la kafu, lile sio pila ligi kuu Tanzania bara. Leo ndo ligi kuu Tanzania bara kwa inaendelea. Jana lilikuwepo mashindano ya Ndondo Cup kule Morogoro. Yalikuwepo ni Sidingo tu, lakini ligi kuu Tanzania bara ndo ile pale. Unapata ladha.
Kuna mtu kaweka tatu kule lakini.
Kaka brother, mweka tatu nini? Mwangalie mtu anaitwa Kennedy MUSONDA Bulldozer, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Hana kufunga katika mashindano ya kimataifa, anafunga ligi kuu Tanzania bara.
Kwani wengine
Yule mwingine anafunga tu katika Ndondo Cup na Isidingo. Huyo sio mchezaji. Mchezaji wa kwetu tunakupima na mashindano ya kimataifa. Mpaka leo ana goli 2, lakini Kennedy MUSONDA ana goli 1 na assist 2 kimataifa. Huku ligi kuu Tanzania bara anatupia, angalia ile mikimbio. Ndio maana tumesema Havani Grant katika ligi kuu Tanzania bara kaona maseka wote, kaona kina Chama, si wakina Fili, wakina Chirwa, lakini kamchagua Kennedy MUSONDA Bulldozer. Ndio kaonesha thamani yake. Na tunasema katika ligi kuu Tanzania bara zimebakisha mechi 3. Madunduka, mswatuma hati mdogo ndogo, njoni nyie mbele tushughulikane na nyie.
sasa
Tumalize nao nyie, alafu ndo mtafahamu.
kwenye hizo mechi tatu nao wapo.
Kaka, mechi tatu si ndio zimebakisha mechi tatu, si ndivyo?
Na Simba wapo.
Tumesema brother, Simba kwetu sisi timu ambayo tunarudia hata timu ambayo tumeifunga mara nyingi duniani ni Simba. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Simba. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 goli 9-1. Kwa hiyo timu sisi kwetu mpinzani, ndio maana tumesema wasiwasikizie kina Geita kina nani. Tunataka wao waje mbele tuwashughulikie. Ndio maana tumesema hizi ni salamu kwa Mwarabu. Hizi ni salamu za lambilambi kwa Mwarabu. Hata kuja kwa Mkapa Jumapili nakwambia, iwe mvua iwe jua, kaingia katika mfumo, watayakanyaga. Na mimi tunasema wananchi, namuona rafiki zangu Rayvanny. Huyu ndo nazungumza tukisema Morogoro kuna tajiri mkubwa mmoja ndio huyu hapa Rayvanny. Huyu anapiga mwingi tongea enzi ya Magufuli mpaka Mama Samia Suluhu anaupiga mwingi. Kaja na familia yake na mke wake hapo. Umeona? Kaja hapa na kakake, umeona hapa? Hawa wamekuja Morogoro kupata burudani. Na wamesema wapo mpaka mechi ya Jumapili wanataka washuhudie timu ya taifa ambayo Tanzania ambayo tunaita Yanga wanaweka alama katika taifa nchi inavyoingia robo finali mashindano ya shirikisho, na itakuwa ni mara ya kwanza nataka uweke alama. Tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho msimu na tunasema 90% kaka, 90% kombe la shirikisho barani Afrika, 90% bingwa ni Yanga, 10% ni wachawi na wanga, leo ndio aturoge.
Unaenda kuchukua? Unazungumzia shirikisho ambao kuna Pyramids, kuna timu kama Rivers United ambao wamewahi pia kuwafunga yani.
Kaka, tumesema sisi tuna kisasi na jambo moja nataka ufahamu, na nyinyi waandishi wasaidie watu. Kundi A anakutana na kundi C, kundi B anakutana na kundi D. Sisi tuko kundi D, hao unasema River United wako kundi gani? Kundi B, si ndio? So walifunga kipindi cha corona. Sasa tuko mziki za mzee baba. Tunataka River United, yani sisi nia yetu tutafanya juu chini, juu chini. Tushike nafasi ya pili, tushike nafasi ya pili na shirikisho. Alafu tupangiwe na River United. Tunapiga nje ndani.
Wewe
Nje ndani, nje
unahisi Geita ni kipimo tosha kuelekea kwenye mechi ya US Monastir?
Kaka, dada, hii nimesema hivi hapa kuwajibisha mifumo ya mashindano ya kimataifa. Hawa mayakanyaga. Ndio maana pia goli 1-0 Nabi akaenda kule chumbani, akafungua makablasha yake yale. Akasema hapa ninge nani Aziz Ki. Hapa inge nani? Si umeelewa? Amesema hapa inge nani katikati, tumweke kiungo fundi. Umeelewa? Kwa baada ya kufungua ya makablasha ambayo ya mashindano ya kimataifa, ndio Geita makanyaga. Sio Geita tu. Timu yoyote ambayo itakuja mbele ligi kuu Tanzania bara itakanyaga. Na hata sisi tunasema ni heri ukutane na Israeli mtoa roho kuliko kukutana na hii Yanga peponi, itakumaliza. Haki ya Mungu nakwambia.
Ila kuna watu bado wana ndoto za ubingwa lakini
Kaka, nakwambia kitu kimoja.
katika mahesabu yao wanahisi.
Katika mahesabu na nyinyi waandishi, Shikeni mara mwisho nasema, narudia tena, nisema msimu huu. Nisema tarehe 13 mwaka jana, mwaka 2021 mwezi wa 9, nilisema Simba akiongoza ligi kuu, sio akichukua bingwa msimu huu ni nyongo hadharani. Nitamka hiyo kauli na isimame hivyo hivyo. Wakichukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara ni nyongwe hadharani, au mkishindwa kuninyonga tafuteni gereza lolote mkanipeleke, nitajidumia mwaka mzima. Blaza, Simba sawa dogo iwe bingwa, nyinyi ni wandazimu nini wewe? Wewe Simba hii.
Je, unadhani sio rahisi kwa Simba kutoa ubingwa msimu huu?
Kaka, kitu kimoja. Duniani kitu inaitwa kati performance. Performance ya Simba na Yanga, si ndio? Yaani unajua tusidanganyane. Hakuna dhambi kubwa mwezi wa Kwaresima kama kusema uongo. Blaza, unatakiwa ufahamu malengo ya Simba msimu huu kwa ni manne. Ya kwanza kuchukua ngao ya jamii, ya pili kuchukua mapinduzi, ya tatu ligi kuu Tanzania bara kuchukua, ya nne FA, ya tano afike nusu finali angalau klabu bingwa. Si ndio hivyo? Ngao ya jamii umepoteza, mapinduzi amepoteza, ligi kuu amepoteza, wamebakisha kombe moja tu ambao ni klabu bingwa afike nusu finali. Lakini sasa tunasema hii timu ya kina Sawadoa kina BALEKE iende klabu bingwa blaza, ukutane na Mamelodi waliochafukwa, kwa sababu Mamelodi ni hatari kuliko hata Raja Casablanca. Akemura kwa pia ukutane na vile blaza, taifa inaingia sala. Hatutaki rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Hali aweke bendera nusu mlingoti, timu inapewa goli 7 goli 8 kwa timu mbovu. Ndio maana tunaombea usiku na mchana hatua yao ishie hatua ya makundi, yani makundi bado tumalizane, kwa sababu taifa iwe salama na nchi iwe salama. Hatutaki kuchafulikwa blaza. Simona jana National kapigwa 5 na refa ingekuwa serious wapigwa goli 7. Sasa ndo anakutana sasa Mamelodi na Simba. Blaza, si nataka aibu namna hiyo. Ndio maana tumesema Watanzania nchi hii, muombeni usiku na mchana. Hawa madunduka wasiende robo finali. Wakienda robo finali nchi inachafuka. Yaani inachafuka, yapigwa Simba tu inachafuka, kana Tanzania wote tuna timu, akati timu Tanzania timu moja tu, Young African, ambao msimu huu wamembeba Simba, ndio ambao msimu huu wanachukua ligi kuu na msimu wanachukua kombe la shirikisho. Hizo zingine zote tumesema naomba Mungu tu, timu moja tu imebaki katika nchi hii.
Bwana, tukirejea pale kwenye benchi la ufundi ameongezeka mmoja kati ya watu muhimu sana anaitwa match analyst, yani huyu ni mchambuzi wa mchezo. Bwana, leo kafanya kazi, umeiona?
Kazi ile ni kubwa sana. Na hapo jambo lingine na tuseme viongozi wa Yanga, Engineer Saidi kakaangu, kiongozi mkubwa tena Ali Mfikirwa, mwenyekiti wa kurugenzi wa shabiki, si ndio? Rais Makamu Arafati, wanavyoangalia marekebisho ya timu wanasema kitu muhimu gani ni kile pale umekeka kile pale, si ndio? Umemwona jamaa kakae, nimekwambia ameenda chumbani tu akasema mtoe yule pale, mtoe yule pale, mtoe pale. Geita walitamani mpira umalizike brother. Yaani walitamani wakutane hata na bulldozer liwagonge kuliko kukutana na Yanga. Mpira ulipigwa mpaka muda mwingine mimi nikaanza kuomba Mungu, nikasema hawa Yanga watawaua hawa watoto wa watu hawa. Si umeelewa? Pira imepigwa pira kubwa mno brother. Yaani leo pasi zaidi ya trilioni 60. Leo imepigwa pasi zaidi ya trilioni 90. Yaani kuna hesabu mwenyewe tu. Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Brother, pira draft ndio lile pale. Ndio maana tukasema yani hawa Mamelodi, si ndio? So wanafanya wachafuzi, si ndio? Wale Mamelodi kabla hajaenda robo finali, tunataka mechi moja tupate test kwanza, test ya kimataifa. Baada ya kupata test ndio utajua ukubwa wa Yanga na timu zingine.
Bwana, labda turudi kwake upande huu. Bwana, umesafiri kutoka Morogoro, mji uliokosa bahari, mpaka kufika hapa.
Tanzania bara. Leo ndo ligi kuu Tanzania bara ilikuwa inaendelea. Jana ilikuwepo mashindano ya Ndondo Cup kule Morogoro. Yalikuwepo ni Sidingo tu, lakini ligi kuu Tanzania bara ndo ile pale unapata ladha.
Kuna mtu kaweka tatu kule.
Kaka brother, mweka tatu nini? Mwangalie mtu anaitwa Kennedy Msonda.